Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jambo ambalo najua watu watakuwa na hamu ya kusikia ni kikao cha jana cha kamati tendaji ya BAVICHA ambako imemchagua katibu mkuu wa BAVICHA na manaibu wake na mhamasishaji wa uenezi taifa. Na nitapenda kuyasema matokeo ya jana kama ifuatavyo. Na uchaguzi ulikuwa kweli, uchaguzi ulikuwa ni mzito kama ilivyokuwa kwa makamu mwenyekiti wa BAVICHA juzi, ambapo lazima kwenda raundi ya pili pia kwa nafasi ya katibu mkuu wa BAVICHA. Kwa mujibu wa katiba ya chama lazima mtu upate 51 plus ili kuweza kuonekana umetangazwa kuwa mshindi, lakini ukipata chini ya hapo manake ilazima kwenda raundi ya pili. Kwa nafasi ya katibu ilikuwa ni hivyo hivyo, kwa nafasi ya naibu katibu mkuu pia ilikuwa upande wa bara pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nitasema kama ifuatavyo kwa wale ambao tutakuwa bado hamjayapata, ambapo ni wa kwanza alikuwa Gwamaka Stafford Mbugi, Nusrat Shabani Hanje, Noel Kevin Shao, Ali Hemedi Mungwali, Tito Emmanuel Kitalika. Sasa baada walivyokwenda kwenye uchaguzi, kwa maana raundi ya kwanza, Gwamaka Mbugi alipata kula 14, Nusrat Hanje alipata kula 14 pia, Hemedi Ali alipata kula 13, Noel Shao alipata kula 1 na Kitalika alipata kula 0. Sasa kama nilivyosema awali, kwa mujibu wa katiba ya Chadema, ili lazima utangazwe, lazima upate 51 plus kwa watu wote wakawa kwanza wakawa wamegongana na akawa kuna kupatikana mshindi. Kwa hiyo ikabidi raundi ya pili ifanyike ambako walikuwa watu wawili, kwa maana Gwamaka Stafford Mbugi akapata kula 19 na Nusrat Shabani Hanje akapata kula 23. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi jana usiku wa manane, kama nilivyowaambia mapema kwa tulikuwa tena mara nyingine, kwa maana tulikuwa kukesha, akamtangaza Nusrat Hanje kuwa ndio katibu mkuu mpya wa baraza la vijana wa Chadema kwa maana ya BAVICHA kwa kupata kula 23. Katika nafasi ya naibu katibu mkuu wa BAVICHA bara kulikuwa na wagombea 7. Nitataja kwa majina yao kabla sijasema uchaguzi ulikuwaje. Kulikuwa na Sande Amedius Ulio, Hilda Newton, Juliana Chesco Choga, Yohana Lugembe Kaunya, Justin William Simon, Philemon Dickson Mwanjala, Ayubu Isa Migela. Kwa hao wote walikwenda kwenye raundi ya kwanza ambako matokeo yalikuwa, raundi ya kwanza ilikuwa Sande Ulio alipata kula 5, Kaunya alipata kula 12, Hilda Newton alipata kula 5, Justin alipata kula 8, Philemon alipata kula 6, Juliana alipata kula 3, Ayubu alipata kula 1. Kwa kama mnavyoweza kuona hakuna mtu ambaye amevuka asilimia 50. Kwa hiyo ibidi ifanyike raundi nyingine ya pili ambapo walikwenda watu wawili kwa maana ya Kaunya na Justin, na Kaunya akatangazwa kuwa mshindi kwa kupata kula 28 dhidi ya Justin alipata kula 14 ambayo ni nusu yake. Kwa nafasi ya naibu katibu mkuu wa BAVICHA Zanzibar alikuwa ni mtu mmoja ambaye alipigiwa kula na akapata kula za ndio nyingi zaidi ya asilimia 50 kwa mujibu wa katiba ya Chadema, na alikuwa ni Haji Abeidi Haji. Sasa kwa namna hiyo pia kuna matokeo mengine ambayo jana watu walikuwa na hamu ya kuweza kuyapata kwa sababu ilitokea usiku zaidi yakawa hajatangazwa, lakini pia nafasi ya baraza, kwa maana baraza wazee walifanya uchaguzi wao juzi na wamepata safu yao nyingine mpya kuanzia mwenyekiti mpaka katibu mpaka naibu, na nitasema kama ifuatavyo. Mwenyekiti wa baraza wazee wa Chadema alichaguliwa kuwa ni Hashim Juma Isa ambaye kama mnavyojua alikuwa pia ameserve kwa miaka mingine mitano iliyopita, kwa hiyo amepewa muda mwingine hata miaka mingine mitano. Na makamu wake kwa bara atakuwa Susan Mlimo ambaye pia naye mnajua anakwenda kuserve kwa mara nyingine tena. Na makamu wake wa mwenyekiti kwa makamu wa mwenyekiti baraza wazee kwa upande wa Tanzania Zanzibar ni Idrisa Jumbe Mkila. Kwa nafasi ya katibu mkuu walikuwa wanagombea watu wawili, kulikuwa na Roderick Emmanuel Lutembeka na Dr. Milton Makongoro Mahanga, Na wazee wakamchagua Lodiki Emmanuel Lutembeka kuwa katibu wao kwa mara nyingine tena katibu wa baraza wazee wa Chadema. Kwa nafasi ya naibu katibu mkuu bara alichaguliwa, kulikuwa na watu wagombea wawili, Andrew Swege Kimbombo na Helen John Kayanza, na mkutano ule, mkutano mkuu wa baraza wazee ukamchagua Helen John Kayanza kuwa naibu katibu mkuu wa baraza wazee kwa upande wa bara. Kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar kulikuwa na wagombea wawili, Haji Kali Haji, Hamadi Mwitumbe Mbaluk, na wazee wakamchagua Hamadi Mwitumbe Mbaluk kuwa naibu katibu mkuu wa baraza wazee kwa upande wa Zanzibar. Baada ya mkutano mkuu kuwa umeketi juzi kuwachagua hawa viongozi wa ngazi ya juu kwa idadi iliyotamka kwa mujibu wa mwongozo wa baraza wazee, jana ikabidi kama tendaji iketi kumteua mweka hazina wa baraza hilo ambaye walimteua Elasto Singila Kuota. Kwa hizo ni updates ambazo kwa wakati mlikuwa mnazihitaji. Mtakubaliana na sisi kwamba mnavyoamua kuchagua democracy maana yake na gharama zake. Na gharama democracy lazima kukaa hapa siku tatu kumpata mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa baraza la vijana. Uchaguzi ulikuwa ni wa moto kweli kweli, uchaguzi wa vijana. Baadhi yenu mlikuwa hapa, tulikuwa tunakesha na nyie hapa. Hatimaye waliweza kumchagua Mheshimiwa John Justin Pambalu kuwa ndo mwenyekiti wa baraza la vijana wa taifa, akichukua nafasi ya Ole Sosopi ambaye amemaliza muda wake. Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa Bavicha Bara, mkutano mkuu wa Bavicha ulimchagua Moza Ali kuwa ndo makamu mwenyekiti wa Bavicha kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa Tanganyika, na mkutano mkuu kamchagua Mheshimiwa Omari Othman Nasoro kuwa ndo makamu mwenyekiti wa Bavicha kwa upande wa Zanzibar. Matokeo ya katibu mkuu na naibu katibu mkuu tayari nimeshawatajia.
Ninaitwa Mwalimu John Pambalu, mwenyekiti mpya wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Kwanza awali ya yote ni washukuru vijana wa Chadema Tanzania kwa kushiriki uchaguzi na kuweza kutupatia viongozi watakaoliongoza baraza letu la vijana la Chadema Taifa kuanzia ngazi ya chini ya msingi mpaka ngazi ya taifa. Niwapongeze, ni kazi kubwa ambayo mmefanya, ni kazi ya kiukombozi, ni kazi ya kiharakati, ni kazi yenye nidhamu kubwa ambayo imebeba maono na vision ya baraza letu. Kama mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema, ninatamani ama ninasisitiza ya kwamba nina lengo la kujenga baraza lenye nguvu, the vibrant baraza, baraza lenye nguvu. Na hii itawezekana tu kama tuta maintain umoja, jambo ambalo nitalisimamia kwa muda wa miaka 5, pamoja na nidhamu. Nidhamu ndiyo asili ya mafanikio yoyote kabisa. Baraza ambalo nimelenga kuliongoza, ninatambua kabisa ya kwamba katika taasisi yoyote, taasisi ya vijana ndio uhai wa taasisi hiyo. Hata katika taifa letu la Tanzania, vijana wa taifa la Tanzania ndio vijana ambao ni uhai wa taifa letu. Ninajua kabisa dhamana niliyoichukua ndani ya chama chetu ni dhamana kubwa sana. Hivyo mpango wangu ni kuwaunganisha vijana wote wa Tanzania bila kujali itikadi za vyama, vijana wanaotoka katika taasisi mbalimbali, kudai haki, kudai maridhiano ya kitaifa, kudai mustakabali bora utakaolinda demokrasia, uwajibikaji na utawala bora kwenye taifa letu la Tanzania. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Peoples, peoples, wazee, asanteni sana. Mwenyekiti wa baraza la wazee pamoja na meza nzima, waheshimiwa sekretarieti yetu, kwa niaba ya wabunge wote, kwanza nashukuru kwamba nimepata nafasi hii kuongea na wajumbe wote wote mliokuja kutuchagulia viongozi ambao wataweza kuendesha baraza letu kwa jinsi ambavyo tunajua wazee ni hazina ya taifa. Peoples, nichukue nafasi hii kusema kwa heshima na taadhima, tuchagueni viongozi tunajua kwamba watatuvusha, viongozi ambao hata sisi wabunge wanaweza wakatuita wakatushauri kwamba hapa nendeni hivi, hapa nendeni vile.
Maana wazee wetu ndio dira kubwa ya kuifanya chama chetu kiende kama kinavyotakiwa. Na tunaamini wazee wetu mnaweza kuita kiongozi yoyote mkasema hivi mnavyokwenda si sawa, au mnatakiwa muongeze nguvu hapa. Hiyo itatusaidia sana chama chetu kiende kutokana na hekima na busara ambao wazee wamejaliwa. Na mimi nikiwa mbunge mzee nashukuru sana kwamba ni mbunge mzee, lakini na mimi nimo. Kwa hiyo wazee wote tuna nafasi ya kusimamia nchi yetu ili iende inavyotakiwa. Bila hivyo nchi yetu ikiingia kwenye machafuko, tutakuwa wazee wa kwanza kuathirika. Tukivunjika miguu yetu, bwana, kutibiwa ni kazi. Alafu tunajua tuna kina mama na watoto ambao uchafu wote ukiingia katika nchi, maasi yoyote, wananchi wetu wote watapata shida, hakuna atakayekamilika. Kwa hiyo tunaomba wazee wetu watakaochaguliwa wawe wazee ambao watatuongoza, wataongoza chama hiki, tuende kwa ajili ya kupigania nchi yetu na kupigania amani katika nchi hii, amani ya kweli. Amani ya kweli inatokana na haki. Haki lazima itawale. Kama hakuna haki, hakuna amani. Niwashukuru sana kwa vile najua kwamba kila mtu hapa anangojea uchaguzi unaokuja. Tusianze kuhubiri tukajisahau kwamba tumeanza kampeni, kumbe bado mpaka mwaka kesho. Basi wabunge wenzangu, najua kwamba tunawathamini wazee sana. Wazee ni kipare, mimi ni mpare. Tunawathamini sana wazee tunawathamini sana wazee. Kwa hiyo tunaomba sana tushirikiane nao, na pale watakapokuwa tayari hata kututembelea bungeni au nje ya bunge, tunawapokea ili muendelee kutushauri jinsi ya kusimamia bunge letu kwa siku hizi zilizobaki. Peoples, peoples. Basi niwatakie uchaguzi mwema, asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.